Tumekubaliana? Jambo la mwisho, kila mmoja wenu hapa anajiuliza, mimi nimekuja hapa niko na mpinzani ambaye kwa sasa ni gavana ama kwa sasa ni seneta na ako kwa UDA, na sasa ni mbunge na ako kwa UDA, sasa ni MCA na ako kwa UDA, na mimi niko nje. Sijui kama nitapata nafasi ya kuwa na fair nomination process, ili kama ni kumshinda nimshinde, na kama ananishinda anishinde fairly. Sio ni maswali mko naye? Sio ni maswali mko naye? Sasa sikizeni, mimi nimewahi kufanya hii uchaguzi before, si ndio? We have done nominations before. I want to give you my undertaking, personal undertaking, ya kwamba I will make sure this party conducts free, fair, democratic, credible elections. Na sio tafadhali, it is not a favor. Nyinyi mnanielewa? To have a free and fair nomination process is not a favor. It is a right. You don't request, you ask, you demand. Sijui kama tunaelewana? Yes. Tumeelewana? It is not that tafadhali mtusaidie, hakuna. Nominations must be free, fair, credible, democratic. And we will make sure, sijui kama tunaelewana, mwenye kushinda atashinda kwa haki, mwenye kushindwa ashindwe kwa haki, alafu tuungane tusonge mbele. Tumeelewana? Na wale watu wa polling center ndio watu wa muhimu sana. Those are the people I am looking for. Nilikuwa Nyeri nikakutana na wale wote waliochaguliwa Nyeri County, watu 17,000 walichaguliwa kwa polling station. Mimi nangojea every county I will go and meet those 20 people elected in every polling center, kwa sababu wao ndio watakuwa viongozi wa chama, ndio tutakubaliana na wao nani atakuwa agent, nani atakuwa mtu ya kusupport chama, nani watapanga vile materials ya chama itafika kwa ground, watapanga vile paraphernalia ya chama, manifesto ya chama itafika kwa ground. Wao ndio watatuamulia agents ni kina nani, wao ndio watatuamulia ile maneno mengine yote, kwa sababu wao ndio wanaelewa grassroots, wanaelewa mashinani. Mimi siwezi kujua every polling station. Deputy leader here ama prime cabinet secretary hapa ama hawa viongozi wote, there is none of us who knows the grassroots better than the people elected at the polling center. Na ndio sababu nimewaita hapa mapema, nimewaita hapa mapema so that you begin to work with the party as early as now. You begin to build your network in the party as early as now. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari? Muko tayari? Unajua shida ya siasa, unafika last minute, unakuta watu walihama, huyu amepangana na ule, huyu amepangana na ule, wewe unakuja hapo unakuwa stranded. Now you have an opportunity to build your network from, si ndio? Na tumekubaliana na viongozi wale wengine wote ya kwamba sisi wote we will subject ourselves to free, fair, credible elections because hata usipopata fairness hapa, hata tukikupatia tikiti unfairly, wananchi watakungoja hapo kwa uchaguzi na watakunyorosha, si namna hiyo? So heri tu tumalizane hapa mapema, ndio tusiende huko tukapotea. UDA! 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 Jameni, mimi nawaomba kwa heshima kubwa, Ya kwamba tusaidiane. Kazi yetu ya kwanza ni kuelewa sababu gani tuko UDA. Mtusaidie.